Habari yako mpendwa mtazamaji wa UFTV, ni matumaini kwamba mzima unaendelea kuitazama UFTV, ambao jioni ya leo tunatembelea eneo la Kele, ambao ni sehemu wanatengeneza mambo tofauti sana sana sana, wanatengeneza mahereni, machain kupitia ushanga. Na leo tuko na mkuu wa kampuni hii ya Kele ambao atatuambia maneno mawili matatu kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya hapa. Habari yako,
Salama.
unaitwa nani?
Naitwa Dieu Merci Ndalwana Mkubito.
Okay, hii ni UFTV ambayo imeamua vyema kuja kutembelea kazi yako ambayo unaifanya hapa kila siku. Tumekuona na kazi yako inazidi kushamiri sana kila sehemu, na tunataka utuambie maneno mawili matatu, gisi gani ulivyoanza mradi huu na gisi gani unavyoendelea na ni kipi unachofikiria kufanya baada ya hapo. Kwa hiyo utatuambia ni siku gani, wakati gani, muda gani ambao umeanza mradi huu.
Yes, nimeanza hii project ilikuwa mwaka 2018.
Yeah.
Yes, na hivi tuna miaka 4 tunatumika.
Yeah.
So nimeanza hii project kwa mradhi kusaidia wa dada na wale watu wenye hawana ile kitu fulani ya kujisaidia ndani ya kambi.
Okay.
Sa ndo maana nikaona kwa gisi niko na hiyo kazi kichwani, kwa nini nisisaidie wengine? Kwa hiyo mwaka tumeanza, nikaanza fundisha watu 20 na ikafika wakati tukapana orders ndani ya different country. Iko kama tumeshatuma nani USA tumeshatuma order mara pili, Canada order limoja, nani Alemany nako tumetuma order, na hapa katikati hapa pembeni ya nani ya nchi ya Uganda, I mean East Africa.
Okay. Yeah, na ni kazi gani ambazo mnazidi kufanya sana sana, mmebase kwa kazi gani zaidi sana? Kwa sababu ndani nimeona ushanga, nimeona vitu tofauti tofauti. Sasa ni kazi gani ambayo mna base?
Yes. Yenye tunatumika kwa sana ni kazi ya ushanga, kwa English inaitwa craft. So kuhusu mambo ya painting na yengine hiyo tunaifanya, lakini yenye iko basic sana ni hiyo kazi ya ushanga. Yes.
Yeah. Kulingana na hii talent yako unaweza ukatuambia kitu gani kuhusiana na jinsi ulivyoianza na umeanza na watu wangapi na sasa hivi umeshakuwa na watu wangapi na ni faida gani ambayo umeshapata kulingana na hii kazi yako?
Yes, tangu nimeanza nimeanzaka na watu tatu. Watu tatu tulikuwa tuko tunatumika nao permanently, maana kwa kila siku. Lakini wale watu 20 nilikuwa niko na wafundisha kwa sababu tunafundisha pia. Asa kama tunafundisha tunauliza mtu nia yake, kama tabakia ndani ya project anabaki, tunatumika pamoja. Na gisi kazi yake anatumika na ndo vile anapata pesa kisha wiki 2. Yes. So kwa hivi tunatumika watu 6 na wale watu 6 ndio wenye wako saa hizi kazini, lakini tuko tunaona mwezi ijayo tutafanya ni campaign ya kuita wengine watu wenye watakuja soma kwa kujua vitu zaidi. Yes.
Ya, tunashukuru kwa sababu unazidi kufanya mambo mazuri, na labda ningependa kuuliza kulingana na talent ambayo unayo na umeamua kusaidia watu na umeamua kuiacha wazi, na najua eneo letu hapa wananufaika kulingana na kazi yako, na wale ambao wanakuja kujiunga kwako, sijui wanalipa pesa au unawafunza kwa bure au kuna makubaliano fulani ambayo mnawekezana mbele kabla hawajaanza kazi hii?
Yes, kuna nani hii project ni business, na wale watu wenye wanakuja soma, ile pesa yenye wanalipa ni pesa kidogo yenye inatuma wanauza material. Sasa meti wamelipa pesa kwa kuwa ni wafundisha pana. Ile pesa kidogo yenye wanaleta ndio yenye tunachukua tunauza material yenye yeye mwenyewe atajifundisha ndani. After kujua vile tunamupatia nani mbili, target mbili. Kama iko nafasi ya kutumika, haya, anaenda.
Au kama anaona hataendelea na sisi kama mfanyakazi, anabaki na sisi ndani ya project. Yes.
Yeah. Na kulingana na kazi ambayo mnazifanya, najua mmesema kama ni business, na kulingana na mmesema ni business, sijui kama hiyo business mnaifanyaje sasa, kwa sababu mna kazi mnaifanya na baada ya kufanya kazi mnafaidi nini zaidi kama vile business
Yes. Yes, kwa kufatana na gisi tunatumika.
kazi ambayo unafanya?
Yes, kazi yenye tunafanya hii ya ushanga,
Yes.
tunafanya kazi kama mtu anatumika nani, kwa mfano chain au bangles, kuna nani, kuna percentage yenye anapataga, unaona.
Ndio.
After pale akishapata ile percentage yake ni after wiki 2. Na kwa hiyo tunatumika nani, pamoja na Opportunity Bank. After kuingiza pesa fulani tunaenda tunafanya deposit, kwa sababu tunalipa umeme, tunalipa nani wenye wanatumika, na kuna material fulani yenye tunatumanisha Kampala au Mbarara. Yes.
Ya, asante sana. Labda ningerudi nyuma kidogo kulingana na talent ambayo unayo na umeamua kuiweka wazi na kusaidia youth na kufanya nao wawe kama wewe. Ni idea nzuri sana na sisi tumesupport kama vile UFTV, na ndio kama tumetaka tuje tujue ni jinsi gani unaendeleza mradi huo. Labda nitaka kuuliza sasa, talent hii ambayo unayo sasa hivi ambayo inasaidia vijana, talent hii umeijuaje wewe ama umeipataje kwa upande wako?
Yes, hii talent nimeanza tangu ningali kijana kabisa. Nimeanza ilikuwa mwaka 2009. So nimeanza tu hivyo kwa sababu kuna mtu mwenye amenifundishaga hayo Burundi wakati nilikuwa niko Kongo.
Ndio.
Asa sana naenda likizo fulani hapo Burundi, nilikuwa na rafiki yangu mwenye alikuwa anaifanya hiyo kazi, akaanza kunionyesha kidogo kidogo, ila hakunionyesha sana, na mimi mwenyewe sasa nikaenda najirekebisha na nikafanya mazoezi sana kwa sababu nifikie hapa. So nimekuja fika hapa Uganda na hii talent niko nayo tangu zamani. Yes.
Yeah. Mpendwa mtazamaji, huyu ambaye tunaendelea naye hapa ni anaitwa Fiston na ni kijana ambaye ana ujuzi mkubwa sana, na ujuzi wake vijana wa hapa mtaani kwetu wanazidi kunufaika sana kwa sababu wanazidi kuja kupata mafunzo hapa, na vile vile baada ya kupata mafunzo wanajielekeza hata sehemu nyingine ili kufanya kazi zao kibinafsi.
Dieu merci.
Na ni kijana wetu ambaye tunathamini sana, na anazidi kutueleza mawili matatu kulingana na mradi wake na kulingana na jinsi alivyopata ujuzi wa kusema afungue kampuni kama hii, business kama hii, ili kupatia vijana wengine faida. Kuna watu wengine ambao unakuta wana talent. Wa zile talent unakuta anakaa nazo kama kibinafsi, hataki kuzitoa kwa wengine watu. Sasa sijui kama una neno gani ambalo unaweza ukasema unaweza ukawaambia watu kama hao.
Yes, kwa mimi naweza nikasema kama kuna wale watu wenye wako na hiyo tabia ya kujibania. Cha maana chenye naweza sema, kama unapenda utembee mbio, tembea na watu. Na kama unapenda utembee polepole, tembea we mwenyewe, kwa sababu wale watu wenye unawasaidia, kesho yake unaweza ukapata oda, ile oda unitumika mbio mbio mbio. Kama wewe uko wewe mwenyewe, ina maana hautatumika kwa ile muda yenye wamekupatia. Ndo maana ya kutumika na watu, na ule mtu mwenye unapatia ile nani, ile ujuzi, ile kazi, gisi anaenda anakusifia na ndo gisi baraka inaenda inaongezeka maishani mwako. Yes.
Asante sana. Ya, vile vile tutajielekeza katika nyumba business ambayo iko hapa nyuma yetu ili tuangalie kazi ambazo zimefanywa na kazi ambazo zinaendelea kufanyiwa. Kwa hiyo tutajielekeza ndani ili uone ni kipi anachokifanya kijana huyu. Karibu sana, endelea kutufuatia.
Nipatie ni malizi.
Nibatakia kuiba 18.
Ndio mbaimaliza. Jua wenyewe. Watu mambo kama haya.
Ya, kama jinsi tulivyosema kwamba tutaingia ndani atuoneshe kazi anazozifanya na zile ambazo zimeshakuwa tayari. Vile vile nataka tuambie anauza kwa bei gani, ili mradi kila mtu ajue na atambue kwamba bei, kuna bei kadhaa, kuna bei maalum. Labda unaweza kuwa na haja ya kutafuta kitu au kupata kitu, bangili, chain, kila kitu, unakaribishwa. Kwa hiyo atatuambia kwa ufupi kazi na bei pia.
Yes, kwa kwanza hapa hivi hii manani ma bracelets zinapishana bei, kuna za 4,000 na za 3,000.
Yes.
Yes, tushakuya hapa kwa hii manani hizi ma necklace za wanamke. Hapa hivi ni 10,000 na 10,000 njo nani bei ya mwisho, na hii ni 8,000. Hii ni 25, na hii hapa hivi nayo ni 10,000. Hizi hapa hivi na kuna ya 10,000 na yes, hapa hivi ni 10,000, yes. Na hii nayo hapa ni 8,000. Sasa kwa kutizama hapa hivi hizi mbili hapa zinauzwa 7,000. Na hizi hapa zinauzwa 10,000 plus 5,000. Yes. Hapa hivi tunauzisha nako 8,000. Yes, hizi necklace hapa hivi ni 8,000.
8,000 hapo.
Yes, yeah. Haya, tunaenda kwa hii fasi ya earrings.
Yes.
Earrings kuna ya 4,000 na 3,000 na 2,000. Ina depend na design.
Design ya
Yeah. Yes, tunakuja kwa hii mabags hapa chini.
ndio.
Kuna bags zenye ziko kubwa na kuna bags zenye ziko ndogo. Hizi kubwa kubwa ni 50,000 shillings.
Yeah, 50,000.
Yeah, 50,000. Na hizi ndogo ndogo kama hivi, hizi ni nani ni yes, hizi ni nani ni 20, 20,000, yes.
Okay.
Njo last price. Yeah, tunaenda hiyo fasi ya necklace za wanaume, lakini hizi ziko mix.
Yeah, ziko mixed.
Yes, mwanaume anaweza akaivaa au mwanamke anaweza kuivaa. Yeah, kwa hii njia hapa hivi hizi ni 7,000 ndo last price. Na hizi hapa hivi kuna za 5,000 na 6,000.
Ndio.
Yeah, hizi
Vipi kuhusu hizi sasa?
yes, hizi ni za kiunoni tunaita waist chain za wanamke.
Hizi ni za kiunoni? Yes.
Kuna ya 10,000, kuna 8,000, 7,000, zinapishana design. Yeah. Na
Ya, kama gisi mmesikia, hizo ndio bei na hizi ndio kazi ambazo zinafanywa hapa. Ni kwako wewe ambaye unaendelea kutufata na ambaye unaendelea kututizama kabisa kupitia UFTV. Ukitaka unakuja mara moja hapa, unakuja kuchukua, unajinunulia bidhaa yako kwa bei rahisi, kwa bei nafuu na unapendeza sana. Unajua kuna wasichana wengi ambao wanajibalia, sijui hawataki kutembelea nyumba tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi tuko hewani kabisa. Kama uko tayari unataka kupata kitu fulani, unakuja hapa. Kama ni hereni zipo, bags zipo, sijui na cheni za kiunoni zipo hapa kwa wasichana. Kwa maridadi yako kabisa. Hata wavulana pia kuna vitu ambavyo viko hapa kwa ajili yetu, kwa ajili yako wewe. Kama uko tayari unakuja, unafanya nini? Unakuja kujinunulia. Na kama jinsi unavyoniona mimi hapa nimeshapendeza tayari. Nimenunua shilingi 10,000 na niko fresh. Sijui kama jinsi unavyoniona niko poa kabisa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni UFTV ambayo ilikuwa pamoja na ya.
Dieu merci.
Tunazidi kushukuru ambao tunazidi kututembelea na kutufuatilia kwenye tovuti zetu. Acha tukupongeze na tuseme asante. Karibu tena.